Mpaka mtaalamu wa shahidi mtaalamu, tumseme expert witness, atakapotoa ushahidi mahakamani. Maombi ambayo yameletwa kwa mujibu wa kifungu cha 147 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya ushahidi, na maombi hayo yamepingwa na upande wa utetezi. Natumia mic lakini hapo naongeza. Okay, sasa maombi hayo yamepingwa na upande wa mashtaka kwa sababu ya pamoja na kwamba nakubali kwamba kifungu hicho kinaipa mamlaka mahakama kumdifaa shahidi, lakini ni lazima kuwe na sababu za msingi za kufanya hivyo. Sasa kwanza mimi naona kwa kifupi ni kwamba hamna ubishi kwamba hicho kifungu cha 147 kinaruhusu hilo ambalo upande wa mashtaka umeomba, kinaruhusu ambalo upande wa mashtaka umeomba, na mimi kwa sababu zilizowasilishwa pamoja na kwa kuzingatia hoja za pande zote mbili, lakini kwa kuzingatia pia interest of justice na mazingira ya kesi tulionayo, ninakubaliana na maombi hayo ya kumdifaa shahidi kwa mpaka atakapotoa ushahidi huyo expert witness. Kwa hiyo I've considered the submission of the counsel for the parties, the interest of justice, the circumstances of the case, and which requires the witness to be deferred for further examination in chief, close examination, and the examination chief until the expert witness is examined, close examined, and further examined. So the prayer is granted, and we'll proceed with the hearing on 1st July, 1st July at 9 a.m.
Naomba tarehe 2,
Nafikiri inafaa zikija siku moja ili kwa mazingira tuliona inafaa kesi zije siku moja.
kwa sababu ikija tarehe 1 ina maana atakuwa na muda mfupi atasikilizwa
Nadhani itabidi zije siku moja. Kwa mazingira tulionayo itabidi zije siku moja.